Yes, habari ndugu mtazamaji wa Gavoo Media, na hii ni Kubwa la Sport. Leo hii tumepata bahati ya kumtembelea shabiki wa Yanga hapa anayefahamika kwa jina la Chief Kizenga. Kama kawa.
Kama kawa.
Tarehe 15 fixture imetoka ile Juni mwaka 2025. Dabi inabidi tuirudiwe kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kuona nani anakuwa bingwa kati yenu, maana msipocheza nyinyi hatupati bingwa.
Kwanza tusikitike. Wakati mamlaka inaahirisha mechi, walisema wanafanya uchunguzi. Sasa imekuwaje wanapanga ratiba bila majibu kutoka? Nataka majibu hapo. Nani alisababisha mechi isichezwe? Hatua gani zimechukuliwa kwa wahusika baada ya mchezo kuahirisha? Je, kanuni zinasemaje? TFF, bodi ya ligi, mnatusikitisha sana. Bodi ya ligi petroli, TFF kiberiti. Lengo lenu kuu ni kuilipua klabu yetu ya Yanga. Tumechoka unyonge. Hizi ni chuki za wazi dhidi ya hii klabu. Simba walisema tu masaa kadhaa saa 8 ya usiku hawachezi mechi, mkawakubalia. Siku ya pili asubuhi mnakinzana. Mwenyekiti wa bodi ya ligi anasema mechi inachezwa majira ya saa 4, saa 8 mechi imeahirishwa. Tunataka mjibu hoja zetu, sio mnatumia ubabe ambao mmepewa madaraka hayo. Hapo mmekaa hapo mmewekwa kwa ajili ya kuongoza watu wote. Hapo hampo kwa ajili ya timu moja. Mnawapa favor wao tu. Wao ni kina nani? Na sisi ni kina nani? Twende mbele turudi nyuma. Ile mechi imetuletea madhara mengi sana. Mashabiki tumepata hasara, watu wametoka nchi mbalimbali kwa ajili ya hii mechi. Wamepoteza pesa nyingi kwa ajili ya hii mechi. Na tulipaje sisi pesa zetu? Anakaa anatoka mtu mmoja ambaye amekaa kashiba makande huko, anakuja tu usiku wa manane, sio saa 11 ile, anakuja anatoa ratiba baada ya klabu ya Yanga kutoa msimamo wao kuhusu hii game. Tunachoweza kuambia ni kitu kimoja. Hii mechi sisi hatuchezi. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Mamlaka ili mlielewe kabisa. Na tuko tayari kufuata mwongozo wa klabu yetu. Wakisema A na sisi A, wakisema B na sisi B. Popote mtupeleke, hata daraja mtushushe. Tunataka kanuni zifatwe. Hii mechi hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Naona umekazia hapo kwenye swala la kanuni zifuatwe. Unadhani ni kanuni gani ambayo nyinyi inawakandamiza kiasi cha kwamba hampo katika kuonekana kama mnasikilizwa au jambo lile linaonekana kuwa ni kosa ni la kwenu? Unadhani ni kivipi hizo kanuni ambazo unazililia?
Hapa nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Hapa ni chuki, dharau ndizo zilizokaa mbele zaidi. Kanuni wametunga wenyewe lakini kuzifata hawataki. Sawa? Simba walishapanga wasicheze hii mechi na taarifa zao sisi tunazo, kwa sababu baadhi ya viongozi wao, mashabiki wao, sisi ni marafiki zetu na wanatueleza kabisa kama hii mechi walipanga wasicheze, wakishirikiana pamoja na bodi ya ligi pamoja na TFF, kwa sababu kule wana kigogo wao ambaye anaongoza hii ligi. Kwa hiyo wanakuwa wanatamba kujifanyia wana miamba mikubwa sana. Kama nyinyi wanaume, kilichowashinda tarehe 8 kuleta timu ni kitu gani? Sasa hivi mmekaa huko, mmezurura zurura, mnazulumu zulumu haki za watu. Ndio maana kutufuatilia tena na sisi. Tunataka pointi zetu 3 na magoli yetu 3 na Simba wakati wao za pointi 15 kama kanuni inavyosema. Tunataka tuelewane kabisa jamani. Mashabiki wa klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga, matawi yote Tanzania, Afrika na dunia nzima, tuwe na msimamo huu mmoja. Tunaungana na klabu yetu kwa ajili ya hili jambo. Hatuna imani na TFF, hatuna imani na bodi ya ligi. Hawa wana chuki dhidi yetu na ni wazulumati dhidi yetu. Hii mechi hatuchezi.
Kwa kumalizia kabisa, Chief Kizenga amemalizia hivyo kwa kusema kwamba hii mechi hawachezi na hawatogusa miguu yao uwanjani. Chief Kizenga, kwa kumalizia kabisa, kwa jinsi unavyoona hii mechi isipochezwa na nyinyi msipoenda uwanjani na zikatumika busara tu za kawaida kutoka kwa bodi ya ligi na viongozi kiujumla, wakasema ya kwamba hii mechi haichezwi na hakuna pointi yoyote atakayekatwa point, bali muangalie michezo yenu ambayo mtakayocheza na kumalizikia, hilo litakuwa limekaaje?
Sisi cha kwanza kabisa tunachohitaji kama wanayanga, tunataka kwanza tujibiwe hoja zetu. Yaani shoti waseme su timu pale iende uwanjani, huyu sio pointi hii, pointi ile. Huu mpira wa sasa tumechoka mambo ya busara. Mimi narudia tena bwana mtangazaji, sisi busara hatutaki. Kama tungetaka busara mpaka sasa hivi, ina maana ili jambo lilikuwa limeshakwisha. 2 months, miezi miwili, mnashindwa kujibu hoja za Yanga. Jamani, hatuchezi na lolote fanyeni, ila hatuchezi.
Naam, ndugu mtazamaji wa Gavoo Media, tumefikia mwisho katika mahojiano haya. Nilikuwa na leta mahojiano haya ni mimi Yusuf Ibn Daudi Ibn Lucas nikiwa na Chief Kizenga. Na leo nilimpata kumtembelea hapa maeneo ya uwanja wake ama kwake ambako yeye huwa anatunza familia yake au anajitunza yeye mwenyewe kwa kupumzika na hata kupata mafikirio yale mbalimbali ya kimaisha. Lakini kama ulivyomsikia amesema kwamba anataka kanuni zifuatwe ambazo zinaendesha mpira wetu hapa nchini Tanzania, na ikiwezekana wao, sio ikiwezekana, bado wanajinadi na kusema ya kwamba hawatocheza mchezo huu ambao umepangwa tarehe 15 Juni kwa fixture ambazo zimetoka za kuendelea mchezo wa NBC Premier League. Hadi wakati mwingine, usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu ya Gavoo Media. Bye bye.